Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kumbuka katika robo hii ya tatu ya mwaka 2020 tunatazama kitabu kinachosema Kutafuta Marafiki kwa ajili ya Mungu, furaha ya kushiriki katika utume wake. Naamini unabarikiwa sana na mfululizo wa vipindi hivi vinavyokujia kupitia hapa Hope Channel Tanzania, na utabarikiwa zaidi na kipindi hiki cha leo, ambapo leo tupo katika somo la tano linalosema ushuhudiaji unaowezeshwa na Roho Mtakatifu. Kama ilivyoada, niko nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, kwa niaba ya wote ambao watashiriki kuandalia kipindi cha leo na kukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Mika atatupatia ombi la kufungua.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, mwokozi wetu, mtegemezaji wetu, tunakushukuru Baba kwa karama ya uhai na fursa ya kuja tena kwa ajili ya programu hii ya leo. Twakualika Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu, ukatawale mjadala wa leo na ukaguse mioyo ya mtazamaji mpendwa, ili kwamba kadri wanavyofuatilia neno hili likawe mbaraka katika maisha yao ya sasa na maisha yao ya milele, katika jina la Yesu, amen.
Amina. Amen. Amina.
Amina. Nakushukuru mchungaji Mika. Sasa tunapoanza somo letu la leo, ushuhudiaji unaowezeshwa na Roho Mtakatifu. Mchungaji Tuvako, utusaidie, kujazwa kwa Roho Mtakatifu kunamaanisha nini?
Nakushukuru mwenyekiti na namshukuru Mungu kwamba tuna somo zuri sana juma hili, na swali lako linapoonekana vizuri katika somo la leo la tano linaonekana kujibiwa vizuri na mambo matatu hapa. Kichwa cha somo kinapoita hili somo ushuhudiaji unaowezeshwa na Roho, ina maana bila kujazwa na Roho Mtakatifu hakuna kazi itakayofanyika ambayo itamshuhudia Kristo. Fungu letu kuu ambalo linapatikana kwenye Matendo 4:31 linasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ni hakika kwamba katika kazi ya awali ambayo kanisa lilikabidhiwa na Kristo, kulikuwa na vizuizi ambavyo vingekuwa mawazoni mwa wanafunzi na niseme mitume na wafuasi wa Kristo. Na aliposema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, na ile ambayo inatajwa kwenye Marko 16:15 kwamba enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili. Katika sehemu yetu hii inataja mambo kama matatu hivi, naweza kusema manne pia. La kwanza kwamba walifikiri kwamba idadi yao ni ndogo sana, watafanyaje hiyo kazi? La pili ya kwamba rasilimali walizokuwa nazo ni chache, wangewezaje kuifanya kazi ya kuhubiri Injili dunia nzima? La tatu, walikuwa ni watu wa kawaida ambao elimu yao ilikuwa duni. Kwa hakika lipo la nne pia. Uadui mkubwa au useme upinzani ulikuwa tayari umeibuka kwa kiasi kikubwa dhidi ya Kristo, na hivyo Ukristo ulikuwa tayari katika mapambano, ulikuwa unapata upinzani kutoka kwa imani zingine na hasa ya Kiyahudi. Sasa inamaanisha nini kuhitaji hasa ile swala zima la kujazwa kwa Roho Mtakatifu? Ni kupewa nguvu ya ziada ya Roho Mtakatifu, ni kupewa uwezo na kuwepo kwa Roho Mtakatifu, sio kwa namna ya wingi, wanasema kwa Kiingereza quantitative, yani hali ambayo unaweza ukahesabu kwamba sasa alikuwa na kiasi hiki kimeongezeka hivi. Lakini nipende kusoma licha ya mwongozo wetu ambao unadokeza, niseme katika ukurasa wa 61 ninapo iangalia sehemu ile ya walimu inaposema jambo fulani kwenye paragrafu ya mwisho pale, ibara ya mwisho, anasema hawa watu waliomba, walimtafuta Mungu. Baada ya kutambua vile vizuizi, wakatambua wanahitaji nguvu ya ziada. Anasema walitubu mitazamo yao ya kibinafsi, vizuizi vyao vikaondolewa, walivutwa karibu na Mungu na kila mmoja kwa mwenzake. Katika siku 10 wakiwa ndani ya chumba cha juu, maisha yao yalibadilishwa, Walikuwa tayari kwa ajili ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, na siku ya Pentekoste Mungu alimwaga Roho Mtakatifu kwa kipimo kikamilifu. Ndiko kujazwa kulipotokea. Nimalizie kwa kunukuu hiki kitabu. Hiki kitabu kipo mikononi mwa wengi leo, kinaitwa Hatua za Uamsho Binafsi. Na ninaona kauli moja ambayo kwangu mimi ilikuwa jibu la swali hili, ya kwamba anasema kwenye ukurasa wa 61, kujazwa na Roho hakumaanishi kwamba tunakuwa naye kwa kiasi kikubwa, bali ni kwamba Roho anakuwa na sisi zaidi na zaidi. Hivyo kuwepo kwake kunapoongezeka tunajazwa.
Amina. Asante Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
Nadhani lugha ya kujazwa na kuwa kama maji inaeleweka zaidi kwamba mtu anapowekwa wakfu alikuwa anapakwa mafuta au anamiminiwa mafuta na yaliashiria Roho. Sasa nayo yalikuwa hayajazwi, yalikuwa na mimino juu. Lakini nadhani essence kama anavyosema pastor ni kuwa kujisalimisha chini ya utawala wa Roho na Roho kufanya kazi zaidi katika maisha yako. Na nimevutiwa na namna pastor alivyosema hapo. Kuna tofauti katika kazi ya ushuhudiaji. Usipokuwa na Roho huwezi kumongoa mtu, mtu hawezi kuongolewa. Lakini wakati mwingine mtu anaweza kuamini na hata akabatizwa. Actually nadhani kwenye mwongozo wetu kuna maelezo fulani, hiyo ni ukurasa wa 60, yanasema tunaweza kumshawishi mtu fulani juu ya kweli fulani za Biblia, lakini bila kazi kubwa ya Roho Mtakatifu katika maisha yake, badiliko dogo tu laweza kutokea. Wanaweza kubadili imani zao, lakini sio mioyo yao. Wanaweza kufuata ukweli kwa nje, lakini hapata kuwepo mwelekeo wenye kubadili maisha katika kufanana na Kristo ambao huletwa na Roho Mtakatifu.
Peke yake.
Na kwa hiyo nilikuwa ninaongezea katika sehemu hiyo ya awali juu ya kujazwa kwa Roho kwamba katika swala la ushuhudiaji hakuna ushuhudiaji wenye ufanisi ambao wakati ambapo Roho Mtakatifu hafanyi kazi katika ule ushuhudiaji. Ili ushuhudiaji wetu uweze kuwa na ufanisi, na ufanisi wake ni kwamba mtu akutanishwe na Yesu, ajisalimishe, aongozwe na Yesu. Inahitaji lazima Roho Mtakatifu awepo.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Asanteni sana wachungaji. Sasa Kristo alipotoa ahadi ya ujio wa Roho Mtakatifu, alikusudia jukumu gani litimizwe katika ushuhudiaji? Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Moja ya ahadi ambazo Yesu alitoa nzito ni ile ya kwamba anapoenda atatuletea msaidizi ambaye huku ametumia neno parakleto. Lakini napenda maneno aliyotumia na ningependa nisome katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 26 na 27. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea. Hii wapelekea nadhani tafsiri ilikuwa ya zamani, nitakaye mtuma kwenu,
Okay.
nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia, nanyi pia mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Kitu cha kwanza mwenyekiti, anamzungumzia Roho kama nafsi, hamzungumzii Roho kama nguvu. Hivi karibuni tumekuwa na changamoto hiyo ya baadhi ya watu kumchukulia Roho kama nguvu, labda kwa sababu anatiwa nafasiri haraka fungu kama lile la Matendo 1 mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Na hata ile inasema akija mtakuwa na nguvu. Na Yesu anasema nitawaletea msaidizi. Roho Mtakatifu ni nafsi katika nafsi tatu za Mungu, au za ule utatu mtakatifu. Kwa maana nyingine ni kwamba alikuwepo tangu milele, Na yupo tangu milele, alishiriki uumbaji, alishiriki vyote. Yeye ni Mungu. Hata Yesu anaposema nitawaletea msaidizi, hatumii lugha tu ya anasema nitawaletea msaidizi mwingine wa kufanana naye.
Mm-hmm.
Yani parakletos, ambayo ndio neno linatumika, limetusaidia sana kufafanua neno hilo. Ni msaidizi mwingine lakini wa asili hiyo hiyo.
Mwenye asili hiyo hiyo. Mm. Mm.
Anaweza kuwa mwingine lakini wa asili tofauti. Huwa kuna maneno mawili ya lugha ya Kiyunani yanatofautisha hili.
Yeah. Mm.
Lakini alilotumia Yesu ni la mwingine mwenye asili inayofanana naye. Kwa maana nyingine kwamba wako wengine kabisa wamesema Roho Mtakatifu ni Yesu amekuja katika namna nyingine. Kwa hiyo ni Yesu yule yule. Lakini lile fungu nasema mwingine, Parakletos nasema ni mwingine. Kwa hiyo sio Yesu yule yule. Ila anasema wa asili moja. Kwa maana nyingine ni mwingine lakini ni Mungu. Na kwa hiyo kando ya ukweli kwamba Roho anazungumzwa hapa kwa nafsi, hasemwi kama kitu. Lakini mtapokea nguvu ikisha kuajia juu yenu nguvu ya Roho, nguvu anazungumza kwamba akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa Yesu moja ya ahadi aliyowapatia wanafunzi wake ilikuwa ni kwamba ninaenda, lakini ni kwa faida yenu kwamba niende.
Mm-hmm.
Kwa faida kwamba sasa kwa kuchukua ule mwili wa kibinadamu Yesu asingekuweza kuwa kila mahala kwa wakati mmoja.
Mm-hmm.
Na sasa anapoenda anakuja Roho ambaye atakuwa kila mahala kwa wakati huo huo akihudumia watu. Anaweza kuwa ananihudumia mimi, anamhudumia pastor, anamhudumia nimemkumbuka mama, nimetaka kusema mke wangu mpendwa. Na anawahudumia popote pale wanapokuwa kwa wakati mmoja.
Mm.
Na kwa hiyo akasema ni kwa faida hiyo. Na Yesu anamtuma mwenyekiti. Kuna siku tulizungumza hili, lazima tukiri, hatuna maelezo mengi sana huenda juu ya baadhi ya vitu, lakini kuna ambavyo Yesu ametufunulia.
Ndio.
Anapotumwa si kwamba Roho ni mdogo. Mnajua sisi hapa kinachotusumbua ama tunapambania maslahi au tuna ule ubinafsi wetu. Kwa hiyo Mungu hana ubinafsi, na utaona Baba anamtuma mwana, mwana na tena naye anamtuma tena mwana, anasema nitamwomba Baba, Baba atamtuma. Kwa hiyo Roho huyo anaitwa Roho wa Kristo, Roho wa Mungu, lakini haina maana hata kidogo ya kusema Roho yeye ndio mdogo mdogo, ndio mtoto mdogo pale nyumbani wa kutumwa. Biblia hufundisha kwamba walikuwepo wote, wako sawa wote, hamna aliyeanzisha mwingine. Unajua sasa nasema hamna aliyeanzisha mwingine kana kwamba wako watu watatu, lakini ni nafsi tatu, ndio lugha yetu ya Kiswahili inavyoweza kusema. Lakini ni njia ya kuonyesha wanavyofanya kazi pamoja katika swala zima la ukombozi wa mwanadamu.
Amen.
Na ndio maana utaona Yesu alipokuja anabatizwa, Roho anashuka juu yake kama hua, sauti ya Baba inasema kule. Kwa tunasema cha kwanza kwamba anayeletwa au anayetumwa hapa ni Mungu, lakini Mungu Roho Mtakatifu. Na napenda pia tafsiri iliyotumika kwa ambayo mwandishi ameitumia sana katika mwongozo wetu ya Paraklete, yani ambaye anakwenda, niseme ni kama anaenda sambamba nawe, anaambatana nawe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani hii inatupatia picha tena nisome pale Jumapili ukurasa wa 54 katikati karibu na mwisho wa paragrafu ya kwanza au ibara ya kwanza, anasema Roho Mtakatifu yupo kando yetu ili atuelekeze kwa wale wanaotafuta ukweli kwa moyo wa dhati.
Ndio. Mm-hmm.
Anaandaa mioyo yao kabla hatujakutana nao. Anaongoza maneno yetu. Anashawishi akili za wasikilizaji. Anawatia nguvu wakubali ushawishi wake.
Mm-hmm.
Hapa kuna kitu ambacho mwandishi anapenda akikaze. Roho hakai juu yetu kama, yani anaingia tu na kutudrive anavyotaka yeye. Anawekwa sambamba na sisi. Na hii sambamba sasa, unajua Yesu anakaa ndani. Unaweza ukawa na shida tena. Sasa Yesu yeye mbona tumeambiwa atakaa ndani na Roho ndiye anakaa kwa niaba yake, alafu tena Roho anakaa kando.
Mm.
Asi, hoja sio hiyo.
Mm.
Hoja ya msingi hapa ni kwamba Roho Mungu anatufunulia na kutaka ridhaa yetu ili aendelee kutuongoza. Ndio maana tunajiweka kwake wakfu kila wakati. Kwa hiyo in essence ni kwamba atakuwa anafanya kazi sambamba na kutufunulia na kutuonyesha, na kadri tunavyomruhusu anafanya na sisi. Kwa hiyo hatukandamizi. Kwa hiyo tunapoenda kwenye kazi ya kushuhudia hatuko peke yetu. Na hatuna haja ya kuwa na hofu, maana yupo atatufanyia hiyo huduma ili mradi tumejisalimisha kwake. Atamshuhudia Kristo. Kwa hiyo utaona Yesu asema alipotoa ahadi ya kuja kwa Roho alizungumzia juu ya Roho, lakini mambo matatu labda ambayo nitahitimisha nayo yametajwa pia katika Biblia, hasa katika Yohana 16 mstari wa 8, ambapo Biblia inasema Roho atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu. Mwongozo wetu haujajadili sana ile ya hukumu, lakini kwa habari ya dhambi kwamba tunatambua dhambi kwa utendaji wa Roho Mtakatifu. Hata yule mtu unayempelekea ujumbe ili ajione hali yake mbaya, Roho atafunua utakatifu wa Mungu na huyo ataona tofauti iliyopo na pengo lililopo na hitaji linalopatikana pale. Kazi hiyo ni kazi ya Roho, mtu hawezi kufanya. Lakini pia kwa habari ya haki ataonyesha haki ya Mungu, lakini pia ataonyesha ule wema wa Mungu na uzuri wake. Kwa sababu tulisema mwanzoni kwamba tunapoenda kushuhudia tunaenda kuonyesha neema ya Mungu, msamaha wa Mungu, wema wake ule. Ataufunua, na Roho huyo huyo atafanya kazi kadri yule moyo wa mtu yule unaofunguka kuweza kumvuta. Kwa hiyo Yesu alifanya ahadi hii, inatupatia ujasiri na tunaweza kuwa na furaha tunapoenda kushuhudia kwamba Mungu hajatuacha twende peke yetu.
Amina. Asante sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, Roho Mtakatifu aliwahudumiaje washuhudiaji katika kanisa la awali?
Nakushukuru sana kwa swali zuri. Nimebarikiwa kwa maelezo ya mchungaji juu ya Kristo alivyoahidi na kutimiza ahadi hiyo. Ninapoangalia swali hilo kwamba aliwahudumiaje, ninaguswa kuangalia ukurasa wa 56 na ninaona mambo machache pale. Kwanza ninakumbushwa tu katika kuangalia ukurasa wa 60 kwenye ibara ile ya pili au paragrafu ya pili mwishoni pale kwamba kusudi kwa kweli la msingi kabisa la juma hili ni kuonesha kuwa tunaposhirikiana na Roho Mtakatifu tutaona nguvu itendayo miujiza ya neema yake. Na hivyo katika kuhudumia washuhudiaji ni muujiza kila hatua uliokuwa ukiendana na kazi yao. Kwa ufupi niseme tu, kuna mwandishi ambaye ananukuliwa mara nyingi ambaye ameandika historia na kazi ya Roho Mtakatifu wakati wa kanisa la awali, ya kwamba inavyoonekana wakati wa kanisa la awali ilikuwa ni kawaida kuona miujiza ambayo Mungu alikuwa akitenda kati ya watu wake na katika mataifa mahali injili ilipoenda. Lakini leo ni jambo la ajabu kuona miujiza ikifanyika hata katika maeneo ya kazi ya Mungu, na wakati ambapo kazi bado ni kubwa na inahitaji kuwepo kwa Roho Mtakatifu kwa wingi zaidi. Na pengine hiyo inatuashiria kitu fulani kwamba pengine hatujamruhusu Roho Mtakatifu aje kwa wingi kwa namna ambavyo alikuja wakati wa kanisa la awali. Lakini kwa ufupi kuna mambo kadhaa yanatajwa katika kurasa ule 56 pia ya kwamba ni kama matano au sita hivi. Moja ni kwamba si tu kwamba aliwakumbusha juu ya neno la Mungu na kuwahudumia hivyo moja kwa moja, lakini pia aliwatia nguvu. Ni kazi ngumu sana kufanya kazi ambayo we mwenyewe uko dhaifu, huna ujasiri wa kuifanya. Roho Mtakatifu aliwapatia nguvu ya kusema, oh, hii ndiyo kazi sahihi, nendeni mkaifanye. Na ndio maana waliweza kunena kwa ujasiri. La tatu ambalo naliona pale pia ni kwamba aliwaongoza radha, aliwaongoza kwa wale ambao walikuwa wanautafuta ukweli kwa dhati. Aliwaongoza kwa wale, na unajua hilo ni jambo gumu sana katika mazingira ambapo upagani labda umeenea sana. Utajuaje ni nani yuko tayari kupokea?
Hilo nalo kwa kweli ni dhahiri lilihitaji kuwepo kwa Roho Mtakatifu. Lakini lingine ni hili pia kwamba aliandaa mioyo ya wale ambao walipelekewa ujumbe. Watawezaje kufanya kazi katika mazingira ambapo mioyo haiko tayari? Vinginevyo wangekata tamaa baada ya kukuta wanafikia watu 100 na hakuna aliye tayari, lakini Roho anawaongoza hivyo. Pengine niseme hili pia ya kwamba alifungua milango, Roho Mtakatifu alifungua milango ya fursa za kupeleka Injili, na hilo nalo liliwatia moyo katika kazi. Kuna watu wanaotajwa au niseme mazingira ya matukio ambayo yanatajwa katika swala hili la namna Roho Mtakatifu alivyohudumia wale washuhudiaji. Mmoja wa mfano dhahiri ni Stefano. Anatajwa kwenye ile sura ya 7 ya Matendo, sura ya 7 ya 55, ya kwamba aliinua macho yake juu akiwa amejazwa Roho Mtakatifu. Mwingine anayetajwa ni yule Shemasi Filipo, ambaye alipofika katika sura ile ya 8 ya Matendo aya 29, anapofika karibu na gari la yule kiongozi wa Kikushi, Roho Mtakatifu akamwambia, sogea karibu na gari. Sio nguvu tu fulani, ni nafsi ya Mungu. Roho Mtakatifu akamwambia nenda. Na tunajua pia tukio lingine ambalo linatajwa katika sehemu hiyo juu ya mgogoro uliokuwepo juu ya tohara ambao ulikuwa umekaribia kuligawa kabisa kanisa. Roho Mtakatifu akaongoza kurudisha na kuthibitisha na kuimarisha umoja katika kanisa la Mungu, kanisa la Kikristo. Kwa ufupi niseme hata leo Roho Mtakatifu anahudumia washuhudiaji kama alivyofanya wakati wa kanisa la awali, anafanya hilo hata katika siku zetu. Na hivyo kama ambavyo aliingiza watumishi wake kwa mtu mmoja mmoja katika mazingira ya watu wengi na mahali mbalimbali na kuwaongoza hivyo, anaendelea kuhudumia leo.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume kinatuambia nini juu ya matokeo katika utume ulioongozwa na Roho Mtakatifu? Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti. Na ni moja ya visa vizuri sana kusoma kwenye Biblia ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Tulikuwa kwenye mkutano fulani Mbeya miaka ya 97 na nani, ni hata mtu mmoja akawa anaongea anasema tunawaletea kitabu cha Matendo 29 nadhani, 29. Sasa tukawa tunashangaa, kumbe alikuwa anataka kutuletea shuhuda za kazi ambazo zilikuwa zimefanywa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Wengine wamekiweka kitabu hiki kama Matendo ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kimsingi kimesheheni shuhuda juu ya kile ambacho Roho alifanya kwa wale waliojisalimisha na kuruhusu kushirikiana naye.
Mm-hmm.
Daktari Luka ambaye aliona ni vizuri alifafanue hili, alifanya jitihada kutaka kuonyesha kwamba kweli kumbe kazi ya Mungu imeleta mabadiliko makubwa.
Mm-hmm.
Mwandishi amejaribu sana kutembea katika matendo. Na moja ya vitu alivyonifurahisha ni kwamba ametumia takwimu.
Mm-hmm.
Katika Matendo 4, Matendo 2 nafikiri, mstari wa 41 anasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Mm-hmm. Mm.
3,000 wabatizaji sio walikuwa wangapi? Maana nafikiri ni kazi kubwa. Lakini basi siku moja 3,000.
Mm.
Ukienda katika kitabu cha Matendo, nadhani Matendo 4 mstari wa 4, anaongelea juu ya watu 5,000 katika siku moja.
Ndio. Ndio. Mm.
Sehemu nyingine. Ukienda katika Matendo 5 mstari wa 14, mwenyekiti, ninaangalia kwenye mwongozo wangu hapa kurasa wa 55, maana mtazamaji anaweza akasema mbona hata hasomi, na ikaonekana nimeshika vitu vingi, na mshukuru Mungu kama mtaweza hivyo. Matendo 5:14 anaeleza kwamba makutano ya watu walimpokea Bwana na kubatizwa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo inaonekana kwamba kumbe tendo la watu kubatizwa ni tendo linalofanywa na Roho. Tumesoma pale mwanzoni kwamba Roho anatangulia kuandaa moyo wa yule mtu kabla hujamfikia kupeleka ushuhuda wako. Roho ndiye anayefanya kazi ndani yake.
Na tuna ushahidi, hata tukitumia ushahidi ambao pastor ameueleza muda mfupi. Yule mtumishi wa Mungu Shemasi Philip aliambiwa na Roho kwamba sogelea hiyo, tembea haraka uwe karibu nao. Aliyekuwa kwenye gari ile towashi, pastor anapenda kumuita mkushi. Sisi tulizoea towashi, lakini basi labda mkushi namleta karibu zaidi na hapa kwetu. Kwa hiyo maana Ethiopia, mkushi inaeleweka kwa ni mtu wa Ethiopia.
Kabisa.
Kwa utaona kwamba tunafanya kazi ngumu sana kuita watu kujitoa ili wabatizwe.
Yeah.
Philip yeye alipopelekwa pale ameambiwa tu kaketi kwenye kiti, anaanza kumfafanulia unabii wa, of course, ujumbe wa Isaya 53, bila shaka ule wa Masihi. Wakati anaendelea kuhubiri, yule anamwambia haya si maji, si unibatize. Philip ndiye anamwambia ukiwa kama umeamini mimi nakubatiza, nishaamini zamani. Pia twenda, ukashuka kwenye maji akambatiza. Nadhani ni kama vile Roho alitaka kumuonyesha Philip kwamba usije ukadhani ni wewe. Kwa sababu anampeleka wakati Philip anadhani ndio anatengeneza somo lake vizuri, kwamba nikifika pale nitaanza kutoa wito sasa. Kabla hajatoa wito, mtu anamwambia maji hayo hapo twende, anabatiza, na hapo maliza anaambia twende kwingine. Roho anamchukua anaondoka. Kwa hiyo katika kitabu hiki tunaonyeshwa kwamba mwitikio, badiliko la moyo, utayari wa kuongoka unatokana na kazi ya Roho Mtakatifu, hautokani na kazi yetu binafsi. Kuna wengi wanaotajwa hapa, na kama naweza kuangalia ukurasa wa 55 mwenyekiti, iwe ni mtu mmoja kama Lydia, mkuu wa gereza la Filipi, binti mtumishi mwenye pepo, au towashi Mkushi. Luka anaeleza na kuandika utendaji wa Roho Mtakatifu katika mioyo ya watu hawa. Jambo muhimu hapa ni kuwa nyuma ya kila idadi kubwa ya watu kuna mtu mmoja mmoja binafsi, kila mmoja wao akiwa ni mtoto wa Mungu ambaye Yesu Kristo alimfia. Ndiyo, tunapenda idadi kubwa, lakini hatimaye ushuhudiaji huwa ni kazi ya mtu mmoja mmoja.
Yes.
Yaani wanapoongoka pale, sio kwamba wanaongoka kama kundi, ni kwamba kila mtu mmoja mmoja anasadikishwa, na kwa ule usadikishwaji anafanya uamuzi na unashtukia.
Yeah. Ndio.
Na ndio maana nadhani wahubiri wanapenda kusema kama umempokea Yesu njoo. Kwa utakuta anakuja mmoja mmoja, lakini kundi kubwa, kwa sababu tunapookolewa tunampokea Yesu kama mwokozi wetu binafsi, mwokozi wako wewe binafsi, mwokozi wa mtu binafsi.
Yeah. Ndio.
Kuna fungu jingine ambalo ningependa nisome katika Matendo 2 mstari wa 40 na labda nisome 45. 47 ambayo linakaza hili.
Ndio.
Anasema wakamsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo kazi ya kuzidisha kanisa, kuongeza idadi, nadhani hapa, ingawa kwa Luka hapa hoja inayokazwa hapa ni kama vile wanazungumzia idadi, lakini Roho hazidishi tu idadi, anazidisha pia quality, ubora, yani kwamba yule mtu anakuwa kweli amebadilika na anakuwa mtu wa kiroho.
Ni. Ndio. Naam. Ndio.
Na kwa hiyo Roho alipoingia aliwezesha kanisa kukua.
Amina. Nakushukuru Mchungaji Mika, Mchungaji Tuvako kwa nusu dakika.
Nakushukuru mwenyekiti, nilikuwa nikimsikiliza, nimeguswa na maelezo hayo ambayo amewasilisha vizuri juu ya kuongezeka kwa kanisa. Mchungaji Mika amelieleza vizuri. Ninakumbuka tu changamoto ambayo imetajwa pale chini kwenye ukurasa 55 kwenye paragraph ya mwisho. Sidhani kwamba imewasilishwa kama changamoto, lakini imesema kwamba moja ya sababu kwa nini kanisa la awali lilikuwa haraka ni kuwa lilipata sura mpya daima kwa kuanzishwa makanisa mapya. Nadhani changamoto tulio nayo mojawapo leo katika maeneo hasa ya nchi za magharibi, na huenda linakuja likituambukiza kidogo, ni kupenda kubaki na sura zile zile na kwenye kanisa, na hivyo ukiingiza mmoja mpya ambaye labda hujampenda, na kuna ile tulioisema kwenye somo mojawapo ya masomo yaliyopita juu ya personality clash, mgongano wa kihaiba.
Kuna hali ya kutopenda kupata wageni kwenye mzunguko fulani wa watu wanaojuana. Na hivyo hata watu wanapokuja kanisani hatuwakumbatii vizuri, kwani nani huyo? Yani husemi hivyo, lakini unavyoenenda, unavyo behave, unajihusisha na wale waliopo tu. Na hivi sura ya kanisa inapobadilika katika ukuaji, kuna changamoto ya sura mpya. Hiyo ninadhani tunayo katika maeneo fulani, na ni ya kuepuka kupenda mno mwonekano ule ule. Na mwalimu wangu, mkufunzi wangu mmoja wa mambo ya theolojia aliwahi kutuambia alikwenda Zimbabwe baada ya miaka 10. Amekaa nchi ya Marekani miaka 10. Aliporudi akarudi tena Marekani, akasema kanisa limekuwa, lakini changamoto niliyoipata ni kwamba sijulikani. Changamoto ya sura mpya.
Mpya
Hiyo ni changamoto nzuri nzuri. Ifike mahali ukiwa umeondoka urudi ufanyiwe utambulisho upya, kwa sababu kanisa linafanyaje? Kuwa.
nakuwa.
Nawashukuru sana wachungaji kwa ufafanuzi huo. Mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la 5 linalosema ushuhudiaji unaoongozwa na Roho Mtakatifu. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi wa awali uliopatiwa na wachungaji hapa. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena. Tunarejea katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo hii tukiwa katika somo la 5, tunapoangalia robo ya tatu ya mwaka 2020, somo linalosema ushuhudiaji unaoongozwa na Roho Mtakatifu. Naamini umebarikiwa sana katika sehemu ya kwanza. Karibu katika sehemu ya pili ili ubarikiwe zaidi na ufafanuzi unaotolewa na wachungaji hapa. Sasa mchungaji Tuvako, kuna uhusiano gani kati ya Roho Mtakatifu na neno, yaani Biblia, katika mabadiliko ya maisha ya watu?
Nakushukuru sana kwa swali zuri. Nina angalia ukurasa wa 57 kwa sababu ya swali hilo, na ninatafakari katika kulijibu namna ambavyo uhusiano kati ya Roho Mtakatifu na neno ili kufanya badiliko la maisha unavyokuwa bayana. Kwanza ni kutambua kwamba hili neno ambalo ni Biblia, neno takatifu la Mungu, limeandikwaje, limekujaje kwetu. Na kauli moja iko vizuri sana ni Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Naomba niende na mtazamaji wangu moja kwa moja pale na tukaiangalie hiyo aya, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Pengine kwa muktadha ni vizuri kuanzia aya ya 19 inayosema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Neno la unabii ambalo ni Biblia hii na maandiko matakatifu yaliletwa kwetu kwa uwezo, kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ndiyo, maneno ni ya kibinadamu, lakini ujumbe ni wa Roho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu. Na hivyo ili kufikia mioyo, Roho Mtakatifu ametumia maandiko aliyoongoza kuyaleta, ujumbe aliyouleta.
ili ufikie moyo, na moyo unaporudi kwenye maandiko, Roho anachokinena ndicho maandiko yanachokinena, ndilo neno. Na kwa maneno hayo rahisi, tuna mifano ambayo mitume walitumia Biblia kama ambavyo Roho aliwaongoza. Hotuba ya Petro ambayo ilikuwa kubwa sana ya wakati wa Pentecost ilinukuu Agano la Kale ambayo ilikuwa ndiyo Biblia ya wakati huo. Ilijikita hapo. Hawakusema tu maneno yao. Hotuba iwe ni ujumbe ambao walitumia kama Stefano pia alipokuwa katika uzoefu mgumu sana wa kuihubiri Injili ya Yesu, alikuwa mfia dini kwa sababu ya kuisimamia kweli ya neno la Mungu, na akanukuu maandiko ya Agano la Kale ambayo ndio ilikuwa Biblia ya wakati wake. Tunajua kisa kile ambacho tumekisema tayari, Filipo alipomjia yule towashi Mkushi katika gari lile, alikuwa anasoma Isaya 53 ambalo ni neno. Roho Mtakatifu anapomwambia nenda, sogea karibu na lile gari ukaambatane nalo, yule anakutwa akisoma neno. Roho anamuongoza yule Filipo kufafanua lile neno. Nimalizie kwa kusema yafuatayo. Kuna matukio ambayo yametajwa katika aya kadhaa katika kitabu cha Matendo sura ya 4, Matendo sura ya 8, jinsi kanisa lilivyoongezeka kwa sababu ya neno. Lakini pia nisome hii sasa, Matendo 13 ambayo niliipenda inavyoeleza Roho wa Mungu alivyofanya kwa kutumia neno na kupeleka neno kwa mataifa yote. Nasoma Matendo sura ya 13 na kukaribisha mpenzi mtazamaji uende nami pale aya 48 na 49. Neno la Mungu linasema, mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Neno la Bwana likaenea katika nchi ile yote. Kazi ya Roho Mtakatifu kama inavyotajwa kwenye kitabu cha Matendo inathibitishwa na kuenea kwa neno. Neno hili lina umuhimu mkubwa mno. Waebrania sura ya 4 aya ya 12 ni aya ambayo inaonesha hiyo nguvu ya neno, anaposema jinsi ambavyo hili neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote wao wote ukatao kuwili. Anatumia vielelezo ambavyo kwa lugha rahisi ni vigumu sana kuvielewa. Unagawanyaje roho na nafsi? Lakini unawezaje kupenya hapo? Ni neno. Nimalizie kwa hii nukuu ya Ellen White. Anaisema katika kitabu cha Elimu ukurasa 126, ambayo nilidhani ilinigusa binafsi kwa namna ya pekee. Anasema nguvu ya uumbaji, ni ukurasa ule ule wa 57, nguvu ya uumbaji iliyotamkwa na ulimwengu na vyote vilivyomo vikatokea imo katika neno la Mungu. Neno lina nguvu, linazalisha uhai. Kila agizo la neno ni ahadi, na likikubaliwa kwa hiari na kupokelewa moyoni kwa dhati, linaleta uhai kutoka kwa Mungu aliye hai milele zote. Linabadilisha hali ya asili na kuumba upya roho katika sura ya Mungu.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Sasa Mchungaji Mika, ni nani hasa waliowataradhia, yaani walengwa wa mabadiliko ya maisha kutokana na Roho Mtakatifu kwa mujibu wa somo letu la juma hili?
Asante mwalimu au mwenyekiti. Niombe ruhusa kabla ya kujibu swali lako nikazie na mimi neno kidogo kwenye swali ambalo pastor amelielezea sana
Uhusiano wa Roho Mtakatifu na neno.
na neno. Kinachonigusa mimi ni kwamba walipoenda kushuhudia walipeleka neno la Mungu. Yaani kwa maana nyingine, tunapoenda kwa watu tupeleke neno la Mungu. Ukisimama kuhubiri, hubiri neno la Mungu. Ni salama zaidi.
Yeah.
Kwa sababu hasa pastor amesema lina nguvu, linabadilisha. Actually mtunzi amesema kwamba neno lile, nguvu ile ile iliyoumba Yaani Mungu alisema na liwe jua, likawa jua.
Likawa.
Unajua mi picha nayoipata ni kwamba neno lenyewe kama neno hivi ni neno. Ni kama hii kitabu ni maandishi tu yamechapwa na mashine tu za kawaida, lakini kwa kuwa ni maelekezo ya Mungu, kama Mungu alivyomwambia Samsoni usikate nywele, tukitii kufanya hivyo alivyoandika Mungu mwenyewe, ile nguvu ya Mungu ndio inayofanya kazi. Kwa hiyo Mungu anatenda kazi kupitia kwa neno aliloliweka. Mkazo wangu hapa ni kwamba ni rahisi sana watu kudai wanamtangaza Yesu, lakini hawafundishi neno lake, au wanafundisha kinyume kabisa na neno lake. Sasa Roho huyu aliyeelekeza neno likaandikwa hawezi kuwaongoza kufundisha neno kinyume na vile alivyoelekeza. Na ndiyo maana unaona kwamba ndiye anayekuja kwa hiyo kushuhudia, usiende na mengine tu, vinginevyo tutakuwa kama waganga tu waaguzi fulani. Tunaenda kufanya miujiza ya nani. Na ndio maana kwenye somo fulani nyuma tulisema kwamba hata Yesu alikuwa anarudi kwenye neno. Usalama wetu ili tujue kwamba tunasimama kama Mungu anavyotaka ni kwenda sawasawa na neno lake au kulipeleka neno lake. Na Roho alifanya hivyo. Wale waliojawa na Roho walilihubiri neno kwa ujasiri. Fungu letu kali nasema wakalihubiri. Baada ya Roho kushuka kukawa na mtikisiko mkubwa, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hii ndiyo Mungu ametupatia tupeleke, na tunapoenda tumejisalimisha, Roho anaenda na sisi, analifafanua, watu wanakutana na Yesu.
Amen.
Sasa nije kwenye swali lako, wataradhia. Neno kama jipya la Kiswahili, wataradhia. Wataradhia. Kiingereza wanaita candidates. Hata walengwa. Ni Mungu analenga nani waokolewe. Nimekuwa nikitazama katika mwongozo siku ya Alhamisi ukurasa wa 58, anazungumza juu ya nguvu ya Roho ibadilishayo. Lakini kuna mafungu ambayo ningependa niyaguse tu, nisome kidogo alafu nitafanya ufafanuzi. Sura ya 16 ya Matendo mstari wa 11 hadi 15. Basi tukang'oa nanga toka Troa tukafika Samothrake na tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale, mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu aliyetusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusia akasema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkae. Akatushurutisha. Yako maelezo mengi. Picha ya kwanza nayoipata, kabla ya kwenda waliomba, na kumbe kuna wakati Roho aliwaelekeza ambavyo hata hawakutarajia.
Naam.
Anataka kwenda huku, anakuta mlango umefungwa, mlango umefungwa, mlango umefungwa. Sasa mbaki anashangaa ni nini? Usiku anapata maono kwamba vuka uje Makedonia utusaidie. Kuna nyakati Roho alielekeza hivyo, na alipoelekeza aliwapeleka kwa watu. Hapa kuna watu karibu labda niseme watatu wanne hivi tunaweza tukawataja, ambao wanatupatia picha pana zaidi. Unaona hapa anaenda katika maelezo yaliyoelezwa pale, kuna baada ya swali lile la kwanza, hata baada ya swali tofauti za watu zilikuwa kubwa mno. Lydia alikuwa mwanamke mfanyabiashara wa Kiyahudi aliyefanikiwa sana. Mkuu wa gereza la Filipi alikuwa mtumishi wa serikali ya Kirumi wa daraja la kati. Roho Mtakatifu anaweza kuzifikia safu zote za jamii. Nguvu yake inayobadilisha maisha inaweza kuwafikia wanaume na wanawake. Wahusika wawili wa mwisho kwenye orodha yetu ni wa kushangaza. Matendo 17 anamzungumzia Dionisia Mwareopago, na anataja kwamba Wareopago walikuwa na sheria mashuhuri wa majaji waliosikiza kesi mahakamani.
Areopago ya.
Lakini pia Anataja, nafikiri amemtaja huyo mheshimiwa Crispo.
Crispo pia.
Kwa maana nyingine, katika orodha iliyotajwa kuna waheshimiwa wakubwa wakubwa, kuna watu wa daraja la juu, kuna watu wa daraja la kati, kuna watu wa kawaida. Walengwa ni nani? Ni wote. Hata kama mtu ni rais, ni mlengwa. Maana mwanadamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Humu duniani mna mwanadamu ambaye amejizukia mwenyewe, wote ni watoto wa Mungu ambao tulitekwa tu na huyu mheshimiwa nani, shetani. Na kwa hiyo walengwa ni nani? Hii inaniambia hivi, tukiruhusu Roho atuongoze, kutakuwa na kundi la watu ambao wataenda kwa watu wa daraja la juu kabisa, na kuna watakaoenda kwa watu wa daraja la kati, kuna watu watakaoenda kwa watu wa daraja la, au kuna nyakati leo utakuwa kwa mtu wa daraja hili, watu wa daraja, watu wote, kwa sababu wote ni walengwa wa wokovu. Na Roho anaonyesha kwamba tukimruhusu atuongoze, tukienda hatuendi tu. Kuna ambao wako kule wanasubiri tu kukutanishwa, alafu wanafanya maamuzi. Kwa sababu nyakati zingine unasema hawajali, hawasikilizi, hawapokei. Lakini cha ajabu utaenda mahala utafikiria kuwa na kusubiri kwa miaka mingi, kwa sababu Roho ameongoza. Nani wanaolengwa? Kila mtu ni mlengwa wa wokovu. Mungu angetamani asiwepo mtu ambaye atapotea. Yeye alikuja Yesu kufa kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Asante sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, tunapoelekea ukingoni mwa somo letu, ulishawahi kuogopa kushuhudia?
Nashukuru mwenyekiti, swali hilo zuri na linafanya nifikiri tena sana kwamba ndio nakumbuka, na ninadhani nakumbuka tukio mojawapo. Nilikuwa kwenye basi na nasafiri nikitokea maeneo ya ukanda wa ziwa huku, nadhani nakumbuka nikija mwelekeo wa Dar es Salaam huku mashariki, na nikaketi kwenye basi na mtu fulani muungwana fulani hivi, na nikadhani kwa muonekano kwa haraka kwamba huyu sidhani kwamba anaweza kuwa mwepesi kunisikiliza katika mambo ya Injili. Nilijiwekea uzio hadi tumefika, kama sikosei, nakumbuka ni mji wa Singida, na kabla kidogo tunakaribia kuingia kwenye mji, ni kuna jambo lilipotokea tukaanza kuzungumza, na nikatambua alikuwa mtu mmoja muungwana sana na msikivu sana, na niseme sijui ni bahati mbaya au nzuri, lakini akawa amefika alipokuwa anakwenda. Na nikatambua kwamba si tu kwamba alikuwa mtu muungwana, lakini pia alikuwa msomi, na alikuwa wakati huo tabibu mkuu wa mkoa mmoja wapo nchini. Na ninadhani nilitafuta kijitabu cha kumpatia, lakini sikuwa nacho. Niliumia sana, na ndio maana naikumbuka hiyo safari kwamba niliogopa kusema kitu ambacho nilivyogundua mwishoni, dakika za mwisho za kuwa na huyu muungwana huyu, ningesema ninaamini kwamba angekuwa tayari kusikiliza.
Nakushukuru mchungaji kwa kushirikisha hilo. Mchungaji Mika, wewe ulishawahi kweli kuogopa kushuhudia?
Nafikiri nimeogopa mara nyingi. Jambo la ajabu ni kwamba hata sio kushuhudia, tunajua hata unapotaka kwenda kuhubiri, wakati mwingine inakuwa struggle kubwa. Yaani unahangaika, unakuwa kama unaogopa. Japokuwa unapoomba sana unapata nguvu. Nilikuwa nasafiri kwenda kikazi. Sijui kama ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda ndege. Na hii ilikuwa ya kwanza. Na alafu ilikuwa South African Airways. No, ilikuwa British Airways nafikiri. Sikumbuki, lakini ya kwenda nilikuwa naenda Afrika Kusini kwa kazi ya Mungu. Tulikaa na mtu, ni Mzungu mzungu. Sasa hisia yangu ilikuwa ni kwamba unajisikia useme neno lakini unaona utakuwa unamsumbua. Yaani kuna hisia fulani nakwambia tutulie, usisumbue watu. Na nili struggle, nina struggle kabisa niseme mpaka nikakuta tena yeye ndio ameanza. Kwa kweli kama pastor alivyokuwa anaeleza, unajisikia vibaya kwamba ningeanza mimi. Nishtukia tu mwenzangu yeye alikuwa amekaa hivi, baadaye anaanza kujitambulisha, mimi naitwa fulani. Mimi ni mhubiri wa Injili, ninahubiri watu, nimekaa Tanzania. Alikuwa anatoka Ureno yule bwana. Nimekaa Tanzania muda fulani, sasa naenda Msumbiji. Ingawa anaelekea Afrika Kusini. Aliposema hivyo na mimi sasa hapa siwezi kunyamaza tena. Na mimi nikaanza kujitambulisha, mimi naitwa Mika, mimi ni mchungaji wa kanisa la Adventista wa Sabato, sijui na nini. Sasa hapa tunashindana ni nani sasa atakuwa anahubiri mwingine. Maana lakini basi nikasema hapa kwa kuwa mimi nimekawia, ngoja niwe mpole, niwe natokea upande huu. Na alinieleza vitu vya ajabu yule bwana. Ananiambia mimi nahubiri watu, tukishawahubiri. Nikamuuliza sasa kanisa lako hasa ni lipi? Akasema sisi hatuna kanisa, tunawahubiri tu. Alafu mkimaliza tunawaambia waende kanisa lolote lile. Kitu kizuri ambacho namshukuru Mungu ni kwamba kupitia yeye kuanzisha nilipata mahala na mimi kupenyeza. Si unajua Waadventista wanatumia ile Pastor Ted Wilson anasema kwa sentence moja unahubiri mahubiri mawili. Mwadventista wa Sabato, kwa hiyo unahubiri juu ya kuja kwa Yesu na Sabato. Kwa hiyo nilimudu kuanza kuzungumza juu ya Sabato. Ingawa nilipoanza akaniambia kwamba alikuwa hajisikii vizuri. Kwa akasema niache tu kwanza, sijisikii vizuri. Nikatulia. Basi na mimi nikasema ngoja niwe mstaarabu kwanza, hata hivyo ndio nimepanda ndege leo nisumbue watu. Baada ya muda akaanza tena yeye. Alipoanza nikamuitikia, alipotulia nikarudi pale sasa. Nikamwambia kwa hiyo ile kitu tulikuwa tumesema ile juu ya Sabato ile pale tulipoishia. Akasema tena anajisikia vibaya.
Okay.
Nikasema oh, pole. Asa akakaa tena. Baadaye akarudi tena mara ya tatu. Nikajua sasa ile kujisikia vibaya. Niliona kama alikuwa na kisukari kwa sababu alikuwa anatoka toka sana.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nahisi kwamba ni hivyo, lakini nafikiri alikuwa anajisikia vibaya kila Sabato ilipotajwa. Na mwishowe ndege ile tunakaribia kutua ilifanya vituko. Ni tena sio karibia ili kulikuwa na kamvutano kana mchezesha rubani kidogo. Mara ya kwanza, mara ya pili, alinivuta tuombe. Sasa nikashangaa kumbe anajisikia vibaya, lakini inapokuwa hatari anaomba. Wazo la msingi ni kwamba nyakati zingine Mungu anachotufanyia, ukiona umeona aibu, umekuwa muoga, Mungu anafanya mtu yule mwingine aanze.
Amina.
Alafu shida yetu nadhani ni ile kwamba unadhani kwamba ukianza kueleza utaonekana wewe si mtu. Mbona wale watu wanaingia kwenye basi wanatangaza bidhaa zile, anaingia tu anawasalimu, anaanza kuzungumza tu na wala hafikiri vipi. Si tuna hii ya kwetu sio bidhaa ya namna hiyo, ni kitu cha thamani ambacho kila mtu anakihitaji. Lakini nimshukuru Mungu kwamba hata kama hatukumaliza tulikuwa tumezungumza kiasi ambacho bila shaka alienda na neno la kutafakari.
Amina. Nawashukuru sana wachungaji kwa ushuhuda huo mzuri ambao umetupatia. Naamini mpenzi mtazamaji utakuwa umejifunza jambo, nini cha kufanya pale ambapo unataka kushuhudia na unaona aibu au unajisikia kama vile uache tu, unapata nguvu kutoka kwenye maombi. Basi ndivyo tunavyohitimisha somo letu la leo, somo la 5 katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Naamini umebarikiwa sana. Endelea kujiunga nasi kila siku ya Jumatano saa 3 kamili usiku, siku ya Ijumaa saa 1 kamili jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 12:30. Ubarikiwe sana na masomo ambayo yanaletwa kwako na wachungaji kutokana na kitabu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Basi tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Tuvako atatupatia ombi la kufunga.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa wafalme, Mwokozi wetu, mpaji wa vyote vilivyo vyema, wewe uliye mpaji wa karama, Mungu unayetujali kuliko maelezo yetu, jina lako litukuzwe na uhimidiwe. Tunakushukuru sana kwa sababu ya fursa umetupatia ya kufanya ile kazi ambayo hatukustahili. Kwa namna ya pekee umetuita na kutupatia uwezo wa kuwepo kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Kama ulivyofanya katika kanisa la awali, tunaomba ukafanye na kutenda hivyo ndani ya mmoja mmoja katika maisha yetu leo. Mbariki mpenzi mtazamaji na mjalie kubadilishwa na kuwepo kwako ndani yake. Na hivyo unapotuokoa, jina lako lipate kutukuzwa na maisha yetu yaendelee kuwa nuru kwa wengine hata ujapo milele zote. Katika jina la Bwana wetu Yesu tumeomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Amen.
Wachungaji, nawashukuru sana.
Amen.
Asante.
Karibuni sana wakati mwingine.
Amina.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka katika idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Benson Joseph akituchanganyia picha Mtambo Mngereza, na mafundi mitambo yetu Elitumaini Mbwambo na Namwai Mbuji. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, hadi wakati mwingine na kutakia baraka za Bwana.